Mimi naitwa Zakari Ouko kwa jina la mchezo au Kung Fu name najulikana kama Zola. Nafurahi leo kwa sababu ni mzazi baada ya kufuzu kama mwalimu wa michezo huko nchini China na kuiletea nchi yangu medali za dhahabu na shaba na fedha, na pia nimepata tuzo ya World Martial Arts Union Association. Mimi ni baba, nina watoto wawili. Mwanangu wa kwanza ana miaka 5. Cha ajabu huyu mtoto kutokana kuwa nilikuwa nafundisha martial arts na mimi pia kufanya mazoezi maeneo ya nyumbani kwetu, akaanza kufanya mambo fulani ya kikung fu ambao kwa kweli mimi kipindi hicho nilikuwa siko tayari kuanza kumfundisha. Ikabidi nifuatilie vitabu vya historia. Nikagundua kwamba kweli mimi nilivyoanza miaka 8 nilikuwa nimechelewa. Kuna wenzetu walianzisha watoto wao mafunzo ya nidhamu ya wushu wakiwa bado wadogo. Ndio hao unaona wakina Jet Li, wakina Cynthia. Unafuatilia unaambia kwamba wakina Jet Li, Jackie Chan, wakina Sammo Hung, Yuen Biao walijifunza kwenye Beijing Opera School. Huku wanafanya martial arts na maigizo wanajifunza. Kwa hiyo leo wanapokuwa mastaa kwenye televisheni, mtu anaweza kufikiri ni mambo tu wamekuja kupitia ukubwani. No, waliandaliwa wakawekewa misingi, na hawa ndio masuperstar hapa duniani ambao wana nidhamu. Sasa pamoja na faida zile faida zote nilizoziona, nikaamua kuwekeza kwa wanangu. Kwa hiyo mimi kama mwalimu, lakini kama mzazi, nimeamua kumfundisha mwanangu mimi mwenyewe, kwa sababu charity begins at home. Faida ile ya kwanza ya mzazi ambaye ni mwalimu pia kwa mwanae ni kumfundisha nidhamu, na mtoto aweze kutambua baba kama mzazi, mlezi, mwalimu, role model na a star to follow, mtu anayeweza kupa mfano. Wushu au Kung Fu inatufundisha to honestly express yourself in the most honest and sincere way, devoted to yourself, being true to yourself. That's the greatest thing. So naanza na mwanangu, nimeona uwezo anao develop, hata hapo napokuwa na watoto wenzake, hata walimu wake mara nyingi wanafikiri nadanganya kwenye umri wake. Nikamwambia mtoto ana miaka 5, wanasema huyu miaka 7. Uwezo wake darasani huyu miaka 7, miaka 8. Hawaamini, lakini mimi naamini kwamba anafanya mazoezi. Kwa hiyo anapokula chakula kinatumika vizuri, akili yake anapumzika vizuri na mwandalia mazingira. Kwa hiyo nawasihi Watanzania wenzangu, wazazi tubadilike. Michezo si ni ajira. Michezo ni nidhamu. Tuondokane na fikra potofu kwamba michezo hii ya martial arts ni ya kijasusi. Oh, mtoto wa kike unafundisha kung fu, atapiga mmewe. Huyu mtoto unamfundisha hivi, mwanamume atawakataa mwanamume. Huyu mtoto nini hatazaa nini? Mbona sisi tumefanya misamba hata zile ambazo mtu ukiangalia unasema kweli, huyu kweli amechanika ni. Lakini kulingana na mafunzo yale, ule ni uwezo wa kibinadamu. Mungu ametupa uwezo mkubwa sana, lakini unapokaa kizembe kizembe, familia yako unataka uilee kizembe kizembe, matatizo kesho, maradhi hapa na pale, mafua tu yanamweka mtoto chini mwezi mzima hawezi kwenda shuleni. Faida zile za mazoezi, tunajua kwamba faida za mazoezi, hebu tujaribu kuyafuatilia kama tulivyofundishwa kwenye shule ya misingi. Unaambia utapumua vizuri, damu itakimbia vizuri. Lakini pia mazoezi ya martial arts inasaidia watoto kujihami. Tuangalie sasa hivi kuna mambo ya haya, mtu ametekwa, huyu mtoto ameibiwa, amechukuliwa, mambo kama yale. Haya, mtoto wa kike ana changamoto chungu nzima. Kana mtoto kabakwa na miaka 7, mtoto kafanywa hivi ana miaka 13. Lakini kutokana na ujasiri na mafunzo, mtoto anapata sauti. Sio kwamba atapiga nao, lakini kwanza ile sauti ya kusema no, you can't touch me is very important. Ha? Hapana, huruhusiwi kunigusa sehemu hizo. Hapa, la akijua dalili zile anaweza kapiga kelele au kutumia mbinu zote alizofundishwa kwa usalama wake. Kwa hiyo nawasihi wenzangu kwamba pamoja na changamoto zote tunazopata, tuandalie watoto mazingira. Karibuni Martial Arts Wushu, karibuni Tanzania Shaolin Temple, karibuni Wushu Tanzania. Tuna branch sehemu mbalimbali ya nchi. Lengo letu ni kuspread na kuleta faida kwa Watanzania wenzetu, watoto na watu wazima.